Nilitia nia ya kugombea uwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kivule kupitia chama changu, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Then na nikachukua fomu ya chama, baadaye nikaenda kuchukua fomu ya serikali katika ofisi ya serikali ya mtaa. Mimi katika mtaa wangu wa Kivule, kwanza kata ya Kivule nina mitaa minne. Una mtaa wa Kivule, una mtaa Bomba Mbili, una mtaa wa Magole, una mtaa wa Kerezani. Na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema tumefanikiwa kutia wagombea kwenye mitaa yote minne. Nasubiria muda ufike tarehe 21 nianze kampeni za kwenye majukwaa na kuomba kura na kuomba ridhaa kupitia mtaa wa Kivule, Bihimba Nasoro Mpaya. Mimi Bihimba Nasoro Mpaya ninagombea nafasi ya mwenyekiti wa mtaa. Maana yake naenda kuwa kiongozi na kuonyesha utofauti wa kiongozi na mtawala. Mimi Bihimba naenda kuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Najua kazi za local government za serikali ya mtaa. Kwanza serikali ya mtaa wa Kivule, wananchi walikuwa na kero nyingi, walikuwa hawasomei mapato na matumizi. Mimi naenda kuwa kiongozi wa kusimamia mapato na matumizi yasomwe kupitia afisa mtendaji wa mtaa wa Kivule, Joy. Na mimi naenda kusoma mapato na matumizi, sio sema eti vyanzo vya mapato hakuna katika mtaa wa Kivule. Mtaa wa Kivule tuna bomba la gesi kila mwezi linatupa shilingi, mwanzo ilikuwa shilingi 300,000. Leo nasikia wanasema 250,000. Naenda kuwa kiongozi wa kufumua barabara za ndani zote ziweze wananchi ni kupata huduma barabara, iwe mvua iwe jua. Iwe mvua iwe jua, wananchi waweze kuzihudumia hizo barabara na kuzipita muda wote. Shida kubwa katika mtaa wa Kivule, wakati wa mvua barabara zinajaa maji. Shida kubwa katika mtaa wa Kivule, wakati wa mvua barabara hazipitiki. Mimi kama mwenyekiti nitashirikisha wananchi wa sehemu yangu ya mtaa wa Kivule, tutafumua barabara zote na zitapitika masaa 24, iwe mvua iwe jua. Sababu hiyo kazi naiweza. Hiyo kazi naiweza. Leo tumeona hapo tuna mkandarasi anatengeneza hapo daraja. Tumeona hapo kuna vifusi vinatoka hapo. Lakini vifusi vile vinapoenda hatuvijui. Vifusi vile tunamsikia mkandarasi ana mandate navyo anaviuza. Mimi kama mwenyekiti wa mtaa wakinichagua tarehe 27, siku hiyo hiyo kesho yake nitaanza kwenda kusimamia vile vifusi viweze kwenda kumwagwa kwenye sehemu zote korofi ziweze kupitika kama Bihimba Nasoro Mpaya. Kazi ya mwenyekiti ninaijua. Siendi kwenda pale kwa niaba ya kupasa papasa na kujitafutia tonge la kula. Mungu kanisaidia, nina uhakika wa kupata tonge langu la kila siku. Kazi ya mwenyekiti haina mshahara. Kazi ya mwenyekiti haina, zamani walikuwa wanasema toa posho, lakini siku hizi hakuna posho. Ni kazi ya kwenda kwa niaba ya kusaidia wananchi, na kujitolea zaidi kwa wananchi. Mimi nadhani nitakuwa mwenyekiti wa masaa 24. Kanuni na mwongozo inasema mwenyekiti wa serikali ya mtaa anatakiwa ahudumie wananchi masaa 24.
Ndugu zangu wa Bukoba, kwanza niwapongeze kwa wote waliojitokeza na hatimaye kugombea. Hilo ni jambo kubwa. Kwa niaba ya Chadema kanda ya Pwani, Mheshimiwa Mwenyekiti wa BAWACHA nikupongeze kwa kuwa na wanawake wengi kujitokeza. Hilo kwetu sisi ni ushindi. Yako matatu alafu taruhusu waandishi wa habari watoke tuzungumze ya kwetu. Kuna wengine siwezi kusema wakiwa nasikia. Mambo matatu. Kanda hii watu wamechukua fomu zaidi ya 4,000 na watu zaidi ya 4,500 wameinguliwa. Kesho tarehe 13 na 14 ni siku za kushughulikia mapingamizi. Tunamtaka Mchengerwa pamoja na timu yake warudishe watu wetu bila masharti yoyote. Kukosea kujaza fomu sio sharti katika kanuni ya 15 na 16. Peoples. Hilo la kwanza. Jambo la pili, nyinyi wote ambao mliochukua fomu, mlioteuliwa na kutoteuliwa, kesho andikeni barua kwenda kwa wasimamizi wa uchaguzi, pelekeni ratiba ya mikutano ya kampeni. Pelekeni ratiba ya mikutano ya kampeni kuonyesha nyinyi wagombea, watake wasitake, tutafanya kampeni. Tumeelewana? Kesho tuandike ratiba, kila mtaa ufanye hivyo, haijalishi umeinguliwa au kuinguliwa, andika, utaonyeshwa tu.
Naomba nitumie nafasi hii kuwatambua wanachama wenzetu ambao imemjalia Mwenyezi Mungu, imewapendeza, waliweka nia wakashiriki kura ya maoni na sasa ni wagombea wa nafasi mbalimbali katika jimbo letu. Wagombea wote wa wenyekiti na ujumbe, simameni tafadhali. Ndugu Mgeni rasmi, hii ni sehemu ya wagombea ambao tuko nao, wengine wako njiani na wengine wana changamoto mbalimbali. Naomba mketi. Ndugu mgeni rasmi, ni faraja kwetu pia kwamba siku ya leo tumekusanyika mahali hapa, na ninatumai kutoka kwako tutasikia salamu nyingi na maelekezo mengi ya kutusaidia sasa hapa tulipofikia tunakwendaje kule mbele.
Tuendelee kujipanga, tuendelee kuwa wamoja, tuendelee kushikamana, tuhakikishe tunaufanya maandalizi ya kutosha kuukabili uchaguzi wa tarehe 27 mwezi wa 11. Asante kamanda. Nia tunayo, sababu tunayo, uwezo tunao, na ajenda tunao, na mikakati tunayo. Na kikao hiki ni sehemu ya mikakati kuikabili tarehe 21 mwezi, tarehe 27 mwezi wa 11. Kwa makamanda tunyanyuke. Tunaenda kufanya kazi na kazi kweli kweli ndani ya jimbo letu la Ukonga.
People. Jina langu naitwa Sara Katanga kama ambavyo nimetambulishwa, ni mjumbe wa kamati kuu ya Chadema Taifa. Niko hapa kwanza kwa kuwakaribisha wanawake wote kata ya Kivule kama mwenyekiti wa baraza la wanawake kata ya Kivule, lakini pia ni kuwapongeza wanawake wote waliochukua nafasi kugombea serikali za mitaa, nikiwaacha bila kuwataja nafsi yangu itakuwa inanisita. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa mgeni rasmi,